Haleluya! Na wote mliofanya hivyo, mliokuja leo na kuleta kitu fulani katika kitasa cha sadaka, mmetimiza nguzo hii ya nne kufanya ibada ikamilike. Na ndiyo maana nina uhakika kwamba Mungu wetu atatusikia. Haleluya! Maana ameahidi. Sadaka ni nini? Sadaka ni matoleo. Kwa Kiingereza wanasema offering. Wakati mwingine offer ni kama kitu cha kumpa mtu fulani hivi ili upate upendeleo fulani hivi. Ni dhana hiyo hiyo tu, wakati mwingine haibadiliki sana, kwa sababu ukweli ni kwamba pana tofauti sana ya mtu anayekuwa na uhusiano na wewe na zawadi na yule mtu ambaye anakuwa na wewe hana zawadi. Waswahili wanasema mkono mtupu, na ninyi wenyewe mnajua kabisa huwa anamaliziaje pale Waswahili kwamba mkono mtupu haufanyweje. Kwa hiyo japo unampenda mtu sana, lakini pale unapomgusa kwa namna fulani hivi, hata yeye kama sisi binadamu tunajisikia vizuri, habari gani ya Mungu wetu ambaye ni baba yetu? Kwa hiyo nataka niwakumbushe katika somo la leo kwamba tunapokuwa kwenye janga hili la korona, tusije tukadhani kwamba sasa ndio tuna shida nyingi, kwamba sasa ndio tunajiwekea zaidi, alafu tukasahau kutimiza ibada yetu kwa kumtolea Mungu zaka na sadaka kwa uaminifu. Haleluya! Zaka ni kafara pia, na ndio maana pale kasema offering. Hebu tuone kama sadaka kama fidia huwa inafanyaje? Kama tulivyosema, maana ya sadaka ni kama rubuni hivi, fidia fulani hivi, kuna kitu inafanya. Na hivyo hata katika korona, ukitaka kupona, toa zaka kwa uaminifu. Haleluya! Toa sadaka kwa uaminifu na utaona mkono wa Bwana atakapokuwa akikulinda katika janga hili. Kama taifa tutakapokuwa tumetoa zaka na sadaka kwa uaminifu, Mungu wetu atatusikia na atatupatia namna ya kutoka. Ayubu 1 fungu la 5, yeye alifanyaje? ESSERO, kwa sababu najua utakuwa umefika haraka, tusomee.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ilikuwa
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Amina.
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Alisemaje?
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ayubu ukisoma pale juu hapo ni katikati tu, anasema walikuwa na utamaduni wa kukutanika wale ile familia ya Ayubu wanakwenda kula kwenye nyumba za kila mtu, kwenye nyumba wana utamaduni mzuri wa kufanya gathering kama familia. Lakini wakiwa huko, eti baba wa familia wakishamaliza, yeye anawaza kwamba hawa watoto wamekwenda huko kusherehekea, yawezekana wamemkosea Mungu. Ni mara ngapi wazazi tunakuwa na fikra hiyo? Watoto hata